Vitimbwi ya vitimbwi, aya, ndo nyumba ya vitimbwi.
Hivi mume wangu, una hakika na hili jambo tuliloamua kuishi na mtu hapa nyumbani tusimfahamu vizuri, pamoja na kwamba ametuelezea maisha yake halisi?
Kiukweli mke wangu, hata sijui nikuelezeje au nikueleze vipi.
Au nimwambie kuhusu ndoto. Atanimaliza na atamfukuza udada. Acha tu nivunge kae zangu kimya.
Mume wangu, hey, wewe
Na
unaanza nini?
hapana, hapana mke wangu, ila nilikuwa tunazungumza mwenyewe, lakini sielewi, ila tumwachie Mungu.
Ah, sawa.
Okay. Kinachokuchekesha nini? Kinachokuchekesha?
Kichwa kibaya. Basi tulale, maana muda ushaenda.
Sawa mke wangu.
Sawa.
Yaani Makota. Ah. Umeona ni sahihi kuchukua pesa zangu za mshahara? Hivi wewe ni mtu aina gani? Wewe una huruma na jasho la mtu?
Hivi nikuulize Ndilo, wewe ulikuwa na huruma na mimi kipindi naumwa na njaa hapa mchana? Ile nakuuliza ile siku ulikuwa na huruma na mimi? Unajua Ndilo, mimi siwezi kukuelewa. Mimi nililia sana, kwa hiyo nawe inabidi ulie. Nipo tayari mimi unione mbaya.
Poa. Mimi ngoja nikalale.
Haya. Ulale salama Ndilo, sawa? Lale salama. Kwenda huko. Wewe unastahili kula chakula changu. Unachanganyia habari. Nani huyu?
Sasa Dismas, unadhani tutafanya nini? Angali mtu mwenyewe kashabadilika. Tukimtafuta hatujibu. Unadhani itakuwaje?
Yes, ni kweli. Alafu sasa kuna kitu nilikuwa sijakwambia. Ile juzi nilienda hadi kule. Lakini kilichonikuta almanusura kidogo nikamatwa na mume wake.
Nini? Unajua Dismas unafanya mambo ya hatari wewe.
Sema tuachane nayo. Tuangalie tu tunalimaliza vipi hili swala.
Wa mheshimiwa, nimepata wazo.
Habari ya asubuhi binti.
Umeamka salama?
Ndiyo, nimeamka salama baba.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Ila dhumuni la kuongea na wewe asubuhi hii ni kutaka kukupa maelekezo madogo madogo ya hapa nyumbani.
Sawa.
Jeje, ndio heshima gani? Unakuja hapa usalimii, unaanza kumtizama dada wa watu. Unamfahamu? Okay, binti, rudi chumbani. Tutazungumza baadaye. Hivi Jeje, ndo tabia gani unanionyeshia? Eh?
Samahani kaka, hata mimi mwenyewe sijui nimekutwa na nini.
Hebu acha upumbavu. Mtoto mdogo akili soda. Inabidi ufanye urudi chuo.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi.
Usijali, utazoea. Ila utawazoea watu wapya.
Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Hii kazi yake nitazoea tu. Ila sawa. Lakini tangu nimekuja hapa, kuna huyu mkaka mmoja hivi. Simfahamu kwa jina. Ninaniangalia sana mpaka naogopa.
Hey. Hata mimi nanitazamaga hivyo hivyo, lakini nilikuwa na mpango kwenda kumwambia mama.
Ndiyo, wazo zuri. Itabidi umwambie mama.
Sasa tuende chumbani.
Sawa.
Kama nilivyokuambia business, mpango huu kupitia wewe lazima ukamilike, maana namwamini sana mpenzi wangu.
Okay, sawa. Basi mimi naona kama tufanye kitu ambacho kilichotuleta. Tumwambie tusipotezane muda.
Walda mpenzi wangu, kilichotuleta hapa, naomba utusaidie.
Kazi? Kazi gani? Na tangu lini ukaniomba nikufanyie kitu mpenzi wangu?
Ndio maana nipo hapa kuelezea ni kitu gani.
Boaz. Samahani. Ipo una uhakika kwamba ataweza kufanya jambo letu?
Business, kuwa mpole. Ndio maana nipo hapa.